Kupitia kazi zake za msingi za kufundisha, kufanya utafiti na kutoa ushauri elekezi. Kwa sababu hiyo, serikali ina matarajio makubwa kwamba baraza hili litaweza kusimamia chuo hiki vizuri na kukipeleka mbele zaidi ili kiweze kutoa mchango mkubwa kuliko ilivyo sasa katika maendeleo ya taifa letu. Tutashangaa sana kama atatokea mmoja wenu akaja kubainika baadaye kwamba anatumia uwepo wake kwenye baraza kusimamia maslahi binafsi au ya kundi fulani badala ya maslahi mapana ya chuo cha usimamizi wa fedha na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa baraza la chuo, kutokana na ubora wa wajumbe wa baraza hili, yaani kaliba ya wajumbe hawa, napenda kuamini kuwa kila mmoja wenu anafahamu vizuri majukumu ya msingi ya baraza la uongozi wa chuo kama hiki. Natumaini vile vile kwamba mmepata au mtapata nafasi ya kurejea sheria iliyounda chuo hiki na hususan sehemu ile ya 3 aya ya 5, ya 6 na ya 7 ya ile sheria ya chuo, The Institute of Finance Management Act of 1972, ili kujikumbusha majukumu yenu ya msingi kama wajumbe wa baraza. Hata hivyo, naomba mniruhusu niyarejee baadhi tu ya majukumu hayo, na nitayasema kwa lugha yangu, sitayasema kama yalivyoandikwa kwenye sheria. La kwanza ni kuidhinisha uelekeo wa kimkakati wa chuo, yani strategic direction, lakini vile vile mikakati, mipango ya maendeleo, bajeti na mabadiliko yoyote makubwa katika maeneo hayo. Yaani bodi hii, chuo kilichoanzishwa mwaka 72, tunaitarajia kabisa kwamba itaangalia tena hivi strategic direction ya chuo chetu ni nini kwenda huko mbele tunakoenda. La pili, mnawajibika kusimamia mali, properties za chuo, mali zinazohamishika na zisizohamishika, na hili liende sambamba na kusimamia fedha na rasilimali nyingine za chuo, yani other assets. Muhimu sana. Ziko taasisi za umma tumefika mahali mpaka watu wanajikatia mali za taasisi za umma. Nina hakika baraza hili litakuwa macho. La tatu ni kuidhinisha na kufuatilia mifumo ya udhibiti na uwajibikaji, na hii ni pamoja na kuidhinisha taarifa za mwaka za ukaguzi wa hesabu. Lakini la nne ni kuidhinisha kanuni zinazohusu udhibiti wa kitaaluma pamoja na kufuatilia mwenendo wa shughuli za kitaaluma na uendeshaji wa chuo chetu kwa ujumla.